Shikamoo mama. Mama, nimekusalimia.
Marahaba.
Vipi, mzima?
Mi mzima kabisa. Bila shaka utakuwa una shida we. Si ndio? Najua huwezi kuja bure bure hapa. Lazima tu kuna kitu kimekuleta.
Kwa nini unaniambia maneno kama hayo mama?
Maneno mabaya? Ila maneno yako kwa yalikuwaga mazuri. Niambie nini kimekuleta? Unahitaji msaada gani hapa nikusaidie?
Mama, mimi si ni mwanao? Mimi ni mwanao kabisa. Kwa nini unaniambia maneno kama hayo?
Ni mwanangu ndiyo. Ila mtoto wewe ni mbinafsi. Tena ni mbinafsi sana. Na sije kuwaza kama siku moja ungerudi hapa. Na ndio maana nilivyo na sura yako tu nikajua huyu ana shida. Na ndio maana
Inatosha. Inatosha mama. Najuta hata sijui kwa nini nimekuja hapa. Yaani sijui kwa nini nimekuja hapa.
Vipi?
Fresh.
Hey, imekuwaje huko? Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, fresh tu.
Kwa hiyo umefanikiwa? Imekuwaje kwani? Eti
Sijafanikiwa yani.
Sawa, ndio maana nimekuuliza imekuwaje kwani? Maana si ulisema mama ni mwalimu, kwa hiyo udhamini ulisema ni uhakika.
Ndiyo, mama ni mwalimu, ila kuhusu kunidhamini yani Nimeenda mpaka pale, lakini sijamkuta.
Ah, pole sana. Kwani haukumwambia kama unaenda?
Ya, sikumwambia.
Kwa nini sasa? Pengine hajaenda mbali, sasa si ungemsubiri arudi.
Huwezi kuelewa mzee. Ila ndo hivyo, sijafanikiwa kwa kuwa mama sijamkuta.
Yaani maelezo yako hata hajanyooka. Hujamkuta ni amehama au hujamkuta ameenda wapi?
Mzee, wewe elewa hivyo, nimeenda kwa mama sijamkuta, kwa hiyo sijafanikiwa.
Sawa, kwa hiyo utarudi tena kesho?
Wewe mzee, mbona umeng'ang'ania sana swala moja wakati nimeshakwambia? Yaani unaendelea kuniuliza maswali kuhusu mama wakati tayari nimekwambia kwamba nimeenda na sijamkuta. Hebu achana na hizo mambo bwana. Kuwa muelewa basi. Sorry mzee.
Usijali.
Oh, inakuwaje mzee?
Fresh, karibu.
Shehe nimemkuta.
Ya, yupo.
Naomba niitie.
Kaka, nakushauri tu. Leo muache.
Kwa nini?
Hayuko sawa kaka, wewe nenda tu.
Shei. Shei. Shei Shei.
Vipi?
Fresh. Naomba tuongee kidogo.
Wewe ongea tu nakusikia.
Tuongelee tu pembeni kidogo. Kuna jambo sio la kusikia kila mtu. Shei. Shei.
Nilikwambia mimi.
Niambie nini kimekuleta? Unahitaji msaada gani hapa nikusaidie? Ni mwanangu ndiyo, ila mtoto wewe ni mbinafsi. Tena ni mbinafsi sana. Na sije kuwaza kama siku moja ungerudi hapa.
Pole sana.
Pole ya nini?
Pole kwa stress. Naona leo uko sawa kabisa. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba.
Mamangu aliwahi kuniambia kumbato linasaidia kupunguza stress. Yaani mtu akiwa na stress ukimkumbatia inamsaidia kutuliza moyo na akili.
Kweli?
Sijui kama ni ukweli, ila mama ndo aliniambia hivyo. Kwani wewe hapo unajisikiaje?
Najisikiaje vipi yani?
Yaani kumbato limekusaidia au labda kuna namna yote unahisi utulivu moyoni au na akilini?
Oi. Sorry sana mwanangu kuhusu jana. Yaani haikuwa dhamira yangu kabisa kukufokea kama vile.
Usijali, naelewa.
Nisamehe sana mzee. Jana sikuwa sawa kabisa.
Na kitu gani kilifanya mpaka ukawa uko sawa?
Ni issue ya pikipiki tu.
Ah. Kwa hiyo hapo una mpango gani tena? Au utarudi tena kwa mama? Pengine leo utamkuta.
Achana na habari za mama mzee. Mama amesafiri. Amesafiri kikazi. Ameenda mbali, kwa hiyo hawezi kurudi leo wala kesho. Kwa hiyo hayupo katika hesabu zangu kwa sasa.
Ah, kumbe. Ndio maana ukawa na stress sana jana. Basi sawa, ila mimi naona akijaribika kitu hapo tutafute tu mtu mwingine.
Nawaza hivyo pia, ila nataka niendelee kwanza na deiwaka ili hii hela nisije nikaimaliza bure.
Au sio? Basi mimi acha niwahi kidogo, natoka mara moja.
Unaenda wapi?
Natoka kidogo, nasogea mbele hapo.
Siku hizi umekuwa na visafari safari vingi mzee. Alafu ni mara kwa mara. Yaani umekuwa bize bize sana.
Kuna vijikazi huwa napiga piga. Usiniambie nisio nachagua kazi. Basi sasa hivi ndo napiga piga mishe.
Basi fresh unyama.
Poa, baadaye basi. Shikamoo.
Agiza kinywaji.
Hapana, mimi niko sawa.
Uko sawa nini wewe? Hebu agiza bia bwana.
Mimi bia situmii, labda maji.
Hebu kunywa bia bwana, hebu acha ushamba. Asa maji si unakunywa hata nyumbani? Mhudumu, hebu mletee maji huyo.
Asante.
Mbona umechelewa sana?
Nilikuwa sijapata usafiri tu.
Mimi sipendi nikiwa nakuita uchelewe kufika bwana.
Sorry. Ni shida tu ya usafiri.
Sawa. Ila leo sitaki tukae hapa.
Kwa nini?
Nataka leo twende kwako.
Kwa nini yani?
Si nikapajue tu jamani.
Hapana bwana. Hiyo haiwezekani.
Kwa nini sasa? Ugumu uko wapi?
Sasa nyumbani nakupeleka wewe kama nani yangu.
Kwani umeoa? Eti umeoa au unaishi na mchumba? Niambie.
Kwa nini unaniuliza hivyo? Haya yote yametokea wapi?
Nakuuliza kwa sababu nataka kujua. Mimi natamani kufahamu zaidi. Yaani nataka nikujue kwa sababu kuna nafasi kubwa sana nataka kukupa. Ni nafasi kubwa, najua lazima utaenjoy. We mwenyewe utaona.
Nafasi? Nafasi gani hiyo mama?
Usiwe na haraka. Utaelewa tu soon. Ila kwanza mi nataka kujua relationship status yako. Umeoa au una mchumba? Usiogope kunijibu bwana. Wewe nijibu tu. Hebu kuwa free mtoto wa kiume.
Mimi sijaoa wala sina mchumba.
Oh, kumbe. Kwa hiyo upo single, si ndio? Basi leo nataka twende kwako nikapajue.
Sasa hiyo haitowezekana mama yangu.
Kwa nini sasa? Wakati hujaoa wala huna mchumba. Sasa hapo changamoto ni nini?
Nyumbani mimi siishi peke yangu.
Unaishi na nani?
Naishi na mdogo wangu. Yaani nakaa na mdogo wangu. Kwa hiyo itakuwa ngumu mimi kukupeleka pale kwa sababu haitoleta picha nzuri nikienda na mtu pale, ukizingatia mtu jinsia tofauti.
Kumbe. Basi inabidi tuende nyumbani kwangu.
Kwa nini?
Kwani wewe hutaki kufika kwangu?
Hapana, mimi sitaki.
Ila wewe bwana.
Naomba nikuulize kitu mama.
Ehe.
Kwani mimi na wewe tupoje?
Tupoje kivipi yani?
Yaani tupo vipi yani tupo vipi yani, mfano labda kama nataka kukutambulisha.
Wewe ni kijana wangu.
Kijana wako?
Ndio.
Yaani kama mwanao, si ndio?
Kama hivyo. Ila sio hivyo. Wewe usijali. Utanielewa tu, usiwe na haraka.